يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Nitamwambia leo anitumie sauti.
اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, tukimshukuru tena kwa kutufikisha katika mwezi wa neema, mwezi uliokusanya kheri nyingi, mwezi uliogawiwa katika makundi matatu, kundi la kwanza likiwa la rahma, kundi la pili likiwa la maghfira, na kundi la tatu likiwa la itqum minan nar. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa wingi wa fadhila zake na ihsani zake kwetu atuwafikishe kundi hili la rehma, tuwe na sisi miongoni mwa wenye kupata rehma za Allah, na litakapofika kundi la maghfira, na sisi tuwe miongoni mwa wanaostahiki kuna kusamehewa na Allah, na litakapofika lile kumi la itqum minan nar, kwa fadhila zake Allah, na sisi tuwe miongoni mwa wale walioandikiwa huru na moto wa Jahannam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katika jumla ya maneno yake matukufu anasema, man sama Ramadhana, mtu yoyote atakayefunga funga ya Ramadhani imanan, akaifunga katika imani iliyotakiwa Ramadhani ifungwe, wahtisaban, na huyo mfungaji akawa anafunga kwa kutaraji radhi na rehma za Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia katika madhambi. Na hili kwa Allah tabaraka wa taala si kubwa. Kwa Allah tabaraka wa taala aliyojisifu akisema bi annahu ghafiru dhambi, kwamba yeye ndiyo msamehevu wa madhambi, lakini waqabilu taubi, akajitangaza yeye anapokea toba za mwenye kutubia. Basi hili la kusamehewa madhambi yote yaliyotangulia na kuthibitikiwa kuwa watu wa peponi, Kwa Allah tabaraka wa taala si jambo kubwa. Tatizo liko kwa waliopelekewa Ramadhani, tatizo liko kwa wenye kufunga Ramadhani. Wameipokeaje Ramadhani? Wanaifungaje Ramadhani? Wanaifunga kwa vile inavyostahiki au wanafunga kuondosha muhali? Ili balaa limeshakuja katika nchi, kama sikufunga jamii itakuwa hainielewi, kama sikufunga mke wangu atanikataa, kama sikufunga wazazi wangu watanishambulia. Kwa hivyo ninalazimika nifunge, pamoja na kwamba siko tayari kufunga. Mtu huyo hata kama atafunga, atakuwa amefunga kama alivyosema Mama Mariam kwamba mimi nimefunga, sio katika maana ya kufunga ile inayomzuia mtu kula, kunywa na kufanya matamanio yake, bali Mariam alisema amefunga, hatozungumza. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kwa taufiki zake ameturejesha tena katika darsa letu la tafsiri ya Qur'an, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuletea na ndugu zetu wengine tunashiriki nao katika darsa hii ya Ramadhani. Lakini nawaomba ndugu zangu, nawaomba unapokwenda katika darsa ya Qur'ani usiweke mguu mmoja ndani ya darsa na mguu wa pili ukawa nje ya darsa, kwa maana baada ya Ramadhani wewe na darsa za Qur'ani ikawa baina samai wal ardi, utakuwamo miongoni mwa wale ambao Mtume amesema inna qaumi, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani kihame. Ikija mwezi wa Ramadhani na wao wanakuwa watu wa Qur'ani, ikiondoka Ramadhani na wao Qur'ani si yao tena. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama ametunasihi na kutuelekeza akisema, iqra'il Qur'ana, nenda katika darsa za Qur'ani au shiriki darasa za Qur'ani au soma masomo ya Qur'ani. Maana haka muda wa hiyo Qur'ani inapawa na uwezo wa kukukataza, muda wa kuwa hiyo Qur'ani inapawa na uwezo wa kukuamrisha. Ikiwa Qur'ani kwako iko katika kiwango hicho, basi nenda katika darsa za Qur'ani, nenda katika darsa za Qur'ani, hudhuria katika darsa za Qur'ani. Muda wa kuwa hiyo Qur'ani kwako ina sifa mbili. Sifa ya kwanza, ina uwezo wa kukukataza ukakatazika. Sifa ya pili, ina uwezo wa kukuamrisha ukaamrishika. Ukiwa na sifa hizo, hudhuria darsa za Qur'ani. Na kama huna sifa hizo, ni bora ucheze karata na wende katika kombe la yamle yamle, kwa sababu kuhudhuria darasani alafu yanayosemwa na Qur'ani ukayasikia na kuyafahamu alafu ukayadharau, hatari yake kwako ni kubwa mno. Lakini japo tumekwambia nenda katika yamle yamle na kwenda katika yamle yamle bila ya kuhudhuria Qur'ani, vile vile ni balaa kubwa kwako, kwa sababu utakuwa hutambui Mola wako anakuamrisha nini na Mola wako anakukataza nini. Kwa hivyo Mtume anakwambia iqra'il Qur'ana maana haka, isome Qur'ani muda wa kuwa Qur'ani ina uwezo wa kukukataza. Fa in lam yanhaka, kama Qur'ani haina uwezo wa Qur'ani, falasta taqrabuhu, huna sababu ya Wewe kuisoma Qur'an unaisomea nini? Lianna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu, sababu hii Qur'ani inawaongoza watu katika yale yafaayo na yanayotakiwa. Kama hujawa tayari kutia idadi ya watu wengi katika darsa, hakuna maana yoyote. Tayib, tulipokuwa tunaakhirisha darasa letu, tulisimama katika aya hii ya 149. Munasaba wa aya hii na zile zilizotangulia, anatuambia Sheikh Muhammad Swabuni, la tazalu al-ayatul karima, hazijaacha aya tukufu, tatanawalu sarda ahadathi ghazwati Uhud, zikitueleza kwa mfululizo zile matokeo yaliyotokea katika vita vya Badri, wa ma fiha min al-idhati wal-ibari, na yale yaliyotokea katika vita vya Uhudi ambamo ndani yake muna mawaidha makubwa sana Waislamu. Ndani ya vita vya Uhudi Waislamu kuna mawaidha makubwa, limani itabara, kwa yule ambaye atazingatia. Ndani ya aya hizo muna mazingatio makubwa. Fahia tatahaddathu an asbabil hazimati, kwa hivyo aya hizi zinaelezea kwa nini Waislamu walishindwa. Kwa nini Waislamu walishindwa? Ili suala lazima uweke mstari hapo, alafu umsikilize Mwenyezi Mungu, kwa nini Waislamu walishindwa? Kawaida Waislamu hawashindwi, kwa sababu Waislamu mahala popote wanapokuwa wanakuwa pamoja na Allah, na mahala alipo Allah hapawezi kupatikana kushindwa. Allah anasema wa'lamu, nataka mjue kama hamjui, anna Allaha, kwamba Allah tabaraka wa taala ma'al muttaqina, yuko pamoja na wale wenye kushikamana na amri zake wakayaepuka makatazo yake. Yuko pamoja kwa maana gani? Anawasaidia, yuko pamoja anawalinda, yuko pamoja anawahifadhi, yuko pamoja anawanusuru. Wa halumma jarra. Kwa nini Waislamu walishindwa katika vita vya Uhudi? Hilo ndiyo suala la kujifunza. Fahiya tatahaddathu an asbabi alhazimati wa mawqifi almunafiqina, na nafasi ya wanafiki alfasihi alfadhihi fi tilka alghazwa, nafasi ya wanafiki iliyokuwa ya fedheha, nafasi ya wanafiki ambayo ni mbaya kabisa iliyotokea katika vita hivi vya Uhudi. Allah tabaraka wa taala kwa kuwatahadharisha waumini ili waumini wasije wakashindwa mahala pengine, ili waumini wasije wakafeli mahala pengine, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muna sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, mara nyingi tumezungumza maana ya neno amanu, maana yake kiuhalisia ni watu wasafi. Mungu anazungumza na watu wasafi, watu ambao akipeleka maneno yake yanafika pale mahala yanapopokelewa maneno na yakazingatiwa. Hawa ndio watu anaozungumza nao Allah tabaraka wa taala. Watu hao ndio aliyowatangazia funga, akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam.
Kwa hivyo Allah anazungumza na watu wasafi, watu watwaharifu katika nyoyo zao, watu watwaharifu katika maneno yao, watu watwaharifu katika matendo yao. Hao ndio waumini ambao Allah anataka kuzungumza na sisi. Anasema subhanahu wa ta'ala, in tuti'u alladhina kafaru, ikiwa mutapeleka twaa kwa makafiri wa aina zote, wawe wanafiki wawe makafiri moja kwa moja munaowajua ayana. In tuti'u, ikiwa mutapeleka utiifu, ikiwa mutakuwa chini ya twaa alladhina kafaru, ya wale waliokufuru, ikawa nyinyi sam'an wa taw'an kwao, Allah anatuambia yarudukum ala aqabikum, fahamuni ya kwamba watakurejesheni katika ukafiri. Allah tabaraka wa taala anatuambia yarudukum, hiyo ndiyo jawabu ya ini ya sharti. In tuti'u alladhina kafaru, ikiwa mtawatii waliokufuru, yarudukum, eleweni watawarejesha, watawarejesha ala aqabikum, mutarudi nyuma katika ukafiri, mutasogea hata hatua moja, hatua moja, hatua moja, mpaka mtajikuta yale mambo ya kikafiri mnayafanya wala hamna wasiwasi. Katika ile lugha nyingine, hata kimeme. Kumwona Muislamu leo shekhe anaingia kanisani, anapanda katika madhabahu, wala si tatizo. Wakati zamani watu hata kuliona kanisa katika kijiji chao walikuwa hawataki walione. Leo yule shekhe wa Waislamu ndiyo anayeingia katika madhabahu na kuwasifu wa Kristo. Nyinyi ni watu wazuri sana, hata Uislamu unastahiki uje kupaa kutoka kwenu, mambo yenu mazuri sana. Kwa nini? Tumewatii makafiri, wameturejesha hatua moja ikafata nyingine, ikafata nyingine, mpaka tunajistukia tumeingia katika ukafiri, kiasi cha kwamba ukisema maneno kama haya kuna watu wanachukia, eti watu wanaosema ashhadu an la ilaha illa Allah. Unawasemaje hawa wenzetu? Washakuwa wenzetu bado kuwaozesha tu. Tayib, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu wasafi, enyi watu mulio tahara, enyi watu munayepokea maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, Mola wenu anawatahadharisha, anawaambia in tuti'u alladhina kafaru, ikiwa mutawatii makafiri katika shughuli zenu za mambo yenu ya dini, katika mipango yenu ya dini, katika shughuli zenu za kidini, mukapangiwa na makafiri na nyinyi mukawa sam'an wa tawa, yarudukum, watawarejesha tu makafiri, hamna ujanja. Ala aqabikum, watawarejesheni kule kwenye ukafiri. Ai in ata'tumul kuffara, kama mutawatii makafiri, wal munafiqina, na kama mutawatii wanafiki, fima ya'murunakum bihi, katika yale wanayokuamrisheni na kukuelekezeni, yarudukum ala aqabikum, ay yarudukum ila al-kufuri, watawarejesha katika ukafiri. Sio lazima mpaka ubadilishe jina. Watu wengi wanadhani ukafiri mpaka wende ukabatizwe.
Wanadhani watu wengi ukafiri mpaka ubadilishe jina. Makafiri wenyewe wanajua hilo haliwezekani, lakini wakitushirikisha katika mambo yao ya kikafiri, tukawa tunashiriki nao, wao hapo ishawatosha. Wakati wa swala Waislamu hawatoki kwenda kuswali kwa sababu wamekaa na makafiri, watu wapo washafurahi. Sio lazima mpaka wewe ubadilishe jina, sio shida yao hiyo. Na Mtume anasema katika yale mambo matatu tunayoyasoma siku zote, huwezi ukapata ladha ya imani hata tukriha, mpaka moyo wako na wewe mwenyewe na matendo yako na macho yako na fikra zako uwe unachukia anturadda ila al-kufri, kurejeshwa kufanya mambo ya kikafiri, baada an ankadhaka Allahu, baada ya kuwa Mungu alishakuokoa huko. Ilinde dini yako kwa nguvu zote, inusuru imani yako kwa nguvu zote, ipiganie dini zako kwa nguvu zote. Ukiingia ofisini, ingia na dini yako. Ukiingia kiwandani, ingia na dini yako. Ukikata chama, kadi ya chama fulani, kata kadi ya chama na dini yako. Usikubali, usikubali mahala popote pale dini yako ukaiweka kando kwanza. Usikubali, usikubali. Sahihi. Mungu anatutahadharisha hivyo. Je, ya Rabbi, tutakaporudi katika aaqabina, kitakachofuata nini? Anatuambia fatanqalibu, itakuwa sababu nyinyi kurejea khasirin, hali ya kuwa mmekula hasara, na hasara zenu zitakuwa mbili. Hasara ya kwanza itakuwa duniani na hasara ya pili itakuwa akhera tunakokwenda. Kama tutakuwa chini ya taa ya makafiri, Allah anasema kurudi huko kwenye ukafiri, tutarejea hali ya kuwa tumebeba hasara. Fatanqalibu fau sababia, itakuwa sababu ya nyinyi kurejea katika ukafiri khasirina, hali ya kuwa mmekula hasara. Aitarjiu ila alkhusrani, mtarudi katika ukafiri wa Islamu. Hakuna dini iliyo bora iliyo ya haki anayoikubali Allah isiyokuwa dini ya Uislamu. Nje ya dini ya Uislamu watu wamo ndani ya hasara, wajue wenyewe wasijue wenyewe, lakini hata kama wataabudu mpaka wapasuke kwa kupiga makelele na muziki na vingorimbo, ibada hiyo Mungu haitambui. Lianna Allaha anzala fi muhkami tanzilihi, ameteremsha Jalla waala katika Qur'ani yake akiwatangazia wajumbe waliohudhuria katika mkutano mkuu wa kila mwaka wanaokutana Waislamu wa dunia nzima katika viwanja vya Arafati, annahu yaqul alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Anatangaza haya Allah aliyotoka Marekani akaja pale Arafati aondoke na ujumbe huo, aliyotoka Tanzania aondoke na ujumbe huo, aliyokuja kutoka China aondoke na ujumbe huo, aliyotoka Ujerumani aje na ujumbe huo kwao, awambie watu wake, limekuja tangazo huko tunakotoka linasema, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mungu ameridhia Uislamu ndio uwe mfumo rasmi wa maisha. Makafiri wamekutoa katika mfumo huo, eh? Waraditu lakumul islama dina, inna dina inda Allahi, dini inayotambuliwa mbele za Allah alislam. Huwa tunasemaga ile mifano tuliyoizoea, hatusemi kwa sababu ya kejeli, tunasema kwa sababu akili za watu ukizielekeza huko zinafahamu sana. Huwa tunasema katika Tanzania yetu viko vyama karibu 20, sio? Viko vyama vya kisiasa karibu 20, lakini hivi vyama vya kisiasa haviwezi kufikia 20 vikatambuliwa kuwa tuna vyama 20 mpaka avitambue msajili wa vyama vya siasa, si kweli? Kama utaanzisha chama chako huko cha kufuga samaki, huwezi kwenda kupeleka mgombea wa uwakilishi. Kwa sababu gani? Msajili wa vyama hajakitambua chama chako. Kwa hivyo wenye kuabudu moto, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu utatu, wenye kuabudu mawe, wenye kuabudu bundi, wacha waabudu, lakini msajili wa dini anatamka mpaka sasa, inna dina inda Allahi alislam. Weka mstari, tuko pamoja. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na mtu yoyote atakayejifanya punguani akaamua kufata dini isiyokuwa Uislamu, mwache afate, lakini falan yuqbala, mbele za Mwenyezi Mungu haitambuliwi. Tuko pamoja? Haitambuliwi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kama tutawatii makafiri, kama tutawatii wanafiki, kitakachotokea nini? Fatankalibu khasirin, itakuwa sababu ya nyinyi kurejea nyuma, mtarejea katika hasara kubwa, mtarudi katika dini asizozitambua Allah. Sawa, mtarudi katika dini asizozitambua Allah tabaraka wa taala. Tumesema khasirina, ziko hasara mbili. Katika surati Nur, Jalla Jalalu subhana anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini katika nyinyi wanadamu, wa amilu salihati, waumini wenyewe wakaambatanisha na kufanya matendo mema, la yastakhlifannahum fil ardi, Mwenyezi Mungu ndiyo atakayewapa madaraka na mamlaka katika dunia. Hii ni ahadi ya Allah, eh? Allah tabaraka wa taala ameandika katika Lauhul Mahfudh, katika ilmu al-azaliyu, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala wale watakaomwamini yeye wakampwekesha katika ibada, wakatekeleza matendo mema anayoyaridhia, jambo la kwanza, ahadi hiyo, la yastakhlifannahum fil ardi, Mwenyezi Mungu ndiyo atakayewapa mamlaka katika dunia. Utawala wa dunia utakuwa katika milki yao, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama ilivyotokea aliwapa ukhalifa na uongozi katika dunia hii wale waumini waliotangulia kabla ya waumini waliokuja baadaye. Kama stakhlafa alladhina min qablihim. Sio hivyo tu, ahadi ya pili, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada, Mwenyezi Mungu atawamakinishia dini yao ambayo Allah ameiridhia. Dini ya Uislamu itaogopwa, Dini ya Uislamu itakuwa na heshima. Akisimama Muislamu, watu wasiokuwa Waislamu wanatetemeka, nini anataka kuzungumza? Kwa sababu dini yao itakuwa mutamakinan, imemakinika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameimakinisha kwa kuwa ni dini aliyoiridhia. Jambo la tatu, wala yubaddilannahum, Allah anaapa na kuchukua ahadi, kama waumini watashikamana na imani, watakatekeleza matendo mema, Mwenyezi Mungu atawabadilishia mazingira. Min ba'di khawfihim amna, baada ya kuwa huko nyuma walikuwa wanawaogopa Mayahudi, walikuwa wanawaogopa Manaswara, walikuwa wakiwaogopa hata wachawi, hata majambazi. Mwenyezi Mungu atawabadilishia katika dunia, itakuwa ni mahala pa amani. Yaabudunani, iwe na nafasi ya wao kuendelea kuniabudu kwa utulivu, kwa kuwa tumewatii makafiri, kwa kuwa tumekuwa chini ya taa ya makafiri. Nadhani aya hii tutakuwa tunaisoma tu, lakini uhalisia wake tunaweza tukajiona. Kwa nini hatuna mamlaka? Kwa nini hatuna nafasi? Kwa nini hatuwezi kuabudu tukiwa huru? Kwa nini hatuko katika amani? Kama unajiuliza hayo, ni kwa sababu tumewatii makafiri. Ndiyo maana leo ngoma ikichezwa Ukraine tunacheza sote huko. Umefahamu eh? Kwa sababu hakuna tena amani, tushakuwa na wasiwasi, tushakuwa na hofu, hatuwezi tena kumtegemea Allah kwamba Allah anaweza kutuendesha, Allah anaweza kutuletea riziki, Allah anaweza kutunusuru. Sote tumeshajaa hofu. Kwa sababu gani? Tuliondoa ule utegemezi wetu na tawakuli yetu kwa Allah, tukaipeleka kwa walimwengu. Tumeipeleka kwa walimwengu. Kila anayesimama leo duniani, hali ikiwa mbaya, kidole anakielekeza kule, Hakielekezi tena kwamba tumeacha twaa ya Mwenyezi Mungu, hatuendi anavyotaka Allah. Halisemwi neno hilo, lakini mara korona, mara Ukraini, mara kesho China, kesho kutwa homa ya matumbo, itakuwa sababu hazishi. Ukweli na uhalisia tumemwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Asikudanganye mtu, huo ndio ukweli, huo ndio ukweli na hiyo ndiyo haki. Tuko pamoja? Tayib. Kwa hili tumelikosa hili au tutalikosa katika ile fatankalibu khasirin. Hasara ya kwanza ni hiyo, hatuna tena mamlaka katika dunia, hatuna tena sauti katika dunia, hatuna tena mamlaka ya kuabudu huru katika dunia. Kwa sababu gani? Tulitoa twaa yetu kwa Allah, hatukumsikiliza Allah, tukawasikia watu wa dunia wakatujaza hofu, mpaka hofu ya watu wa dunia tukawa tunaiogopa zaidi kuliko kumwogopa mwenye dunia. Eti aliyekutafuta chumba cha kupanga unamuogopa zaidi kuliko mwenye nyumba yake aliyokupangisha. We akili unayo? Dalali ndio unamhofu, unamhofu dalali. Mwenyewe kasema usipikie kuni, umekubali. Dalali akiondoka unainjika jungu lako kwa makuni, akija mwenye nyumba wala huna wasiwasi. Ebo we akili huna eti. Sasa mwenye nyumba hii ni Allah, ndiyo anayestahili kuogopwa. Na wallahi kama dunia itarudi kwa Allah, ikawa nyuma ya maelekezo ya Allah, wallahi hii Zanzibar peke yake tutaona mabadiliko, tutaona kheri, tutaona neema, kwa sababu Mungu ataifungulia barakati minas samai, ataifungulia barakati minal ardhi. Uwezo huo Allah anao.
Lakini haya tukisema unaweza ukaona mwalimu, hayo si unasema tu, yanawezekana vipi? Yanawezekana. Na hivyo Qur'ani ndivyo inavyotaka isomwe. Lakini hasara ya pili ya siku ya Kiyama, tukirejea kwenye ukafiri, Mungu atuhifadhi, maana yake tutakufa makafiri. Mungu anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama. Hasara ya pili siku ya Kiyama, moto wa Jahannam utawangoja wale watakaokufa nje ya imani, khalidina fiha, wakiingia humo ni milele. Ulaika hum sharrul bariya, na watu wanaokaa milele motoni hao ni viumbe wabaya. Tunakwenda pamoja. Fatankalibu khasirin, ay tarji'u ila alkhusran, wala khusrana a'zama, hakuna hasara iliyokuwa kubwa min an tatabaddalu alkufra bil iman, kuliko hasara ya kuupokea ukafiri mukaitoa imani yenu. Hiyo ni hasara kubwa sana. Hiyo ni hasara kubwa, hakuna hasara mfano wa hasara hiyo. Hiyo ndiyo hasara kubwa. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anasema, humul munafiquna, watu hawa waliosema hayo ni wanafiki. Qalu lilmu'minina, walisema kuambia waumini, lamma rajau min Uhudin, waliporejea kutoka katika vita vya Uhudi, walisema nini wanafiki? Lau kana nabiyan, kama Muhammadi angelikuwa mtume, ma asabahu alladhi asabahu, asingelifikwa na kile kilichomfika. Kumfika kilichomfika, akavunjwa meno, maswahaba zake wakajeruhiwa, 70 kati yao wakauawa. Kunatokana na kwamba Muhammadi siyo mtume. Maneno haya ndiyo waliokuwa wakiyatangaza wanafiki. Sawa na wanafiki tumezungumza nguzo zao ni tatu. Nguzo ya kwanza ya wanafiki, muonekano wao. Wanafiki muonekano wao wanakuzidi wewe mwenye imani sahihi. Idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum. Nguzo yao ya pili, maneno yao halaba, maneno yao matamu yanavuta. Anasema wa iyakulu tasmaa liqaulihim, kama watasema wanafiki lazima uwasikilize maneno yao mazuri. Lakini nguzo yao ya tatu, wanatumia sana viapo. Katika surati Tauba Allah anasema kuhusu wanafiki, yahalifuna billahi lakum, siku zote wanafiki huwa wanaapa kwa ajili yenu ili muweze kuwaamini, ili muwaone wa kweli, ili muwaone Waislamu. Hawana njia nyingine ya kuwafanya tena wakubalike katika jamii ya watu. Nguzo iliyobakia ni kutumia viapo. Allah anatuambia yahalifuna lakum, wanafiki wanaapa kuwaapieni mupate kuwaamini, liyurdu lakum, ili mupate kuwaradhi nao, mupate kuwakubali, muwate kuwaamini. Ndio wakati mwingine waweza ukamkuta mtu kabeba msahafu, wallahi na hapa msahafu uko kichwani, hana lolote, mnafiki mkubwa. Na ukitaka kumjua mkubwa wa wanafiki, njoo uangalie katika matendo yake. Huko ndiko kutakako kupitisha huyu ni mnafiki. Sawa, wewe tu huna haki ya kwenda kumwambia wewe ni mnafiki, lakini matendo yake Yatakuthibitishia kwamba huyu ndiyo aliyomsema Mwenyezi Mungu, huyu aliapa atakuwa muaminifu. Imekuwaje skendo la bilioni 50 limetokana na yeye? Wa idha utumina khana, akipewa ofisi anasema mali yake na watoto wake anakwenda kusomesha Marekani. Watoto wa ndugu zake wa Tanzania wenzake wanasoma darasa moja 30 40, yeye anawapeleka watoto wake katika skuli ambayo kila mtoto ana kompyuta yake. Mshahara wake ukiuangalia hautoshi kufanya hayo. Kwa nini anaweza kuwasomesha hivyo? Vijana wa mjini anasema ana mishemishe. Hiyo mishemishe yake mwambie atakwenda nayo motoni. Mungu hatomuacha. Haiwezekani sisi tukose panado, yeye watoto wake asomeshe Marekani. Wallahi hatuko radhi. Tunakwenda pamoja. Tayib, balillahu, bali Allah tabaraka wa taala maulakum, Mola wenu ndiyo mtegemeeni, Mola wenu ndiyo sikilizeni maelekezo yake, ndiyo shikamaneni na amri zake, shikamaneni na amri za Mola wenu kama mnataka salama na mafanikio, iwe hapa duniani iwe huko akhera tunakokwenda. Kama tunataka salama, basi tuelewe salama iko pamoja na Allah tabaraka wa taala. Balillahu maulakum, anasema balil idrabi ay laisu ansaran lakum, hao makafiri sio watetezi wenu, hao wanaweza wakawagombanisheni makafiri, wakasema tutakuletea silaha, chakula tutakuletea sisi, mambo yako yote tutasimama sisi, lakini yule mpige umwadabishe, tuko nyuma yako. Alafu na wale anakwenda kuwaahidi hivyo hivyo, alafu yeye anakaa pembeni. Nyinyi Waswahili kwa Waswahili munauana. Hiyo ndio sifa ya wanafiki, eh? Hiyo ndio sifa ya wanafiki. Fai balillahu maulakum bal lilidrab ay laisu ansaran lakum, makafiri na wanafiki si watetezi kwenu, hawawapendi hao, hata tutiuhum, mpaka mupeleke twaa zenu kwao. Hakuna sababu ya kumtii kafiri, hakuna sababu ya kumtii mnafiki, hana analokusaidia. Makafiri sisi hawatusaidii. Haya anayasema Allah tabaraka wa taala, bali makafiri wanafanya ile alilokatazwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kakatazwa nini katika zile za aya za mwanzo mwanzo? Ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Mtume anakatazwa usitoe kidogo kwa lengo kwamba wewe uvune kingi. Makafiri siku zote ni manyonyaji, yanatunyonya. Yakileta shilingi 10 nyumbani mwako yanaondoka na 10,000, lakini kafiri hawezi kukusaidia hata kidogo. Huo ndio ukweli. Awe mweupe, awe mwekundu, awe wanjano, useme rafiki yetu, useme mwenzetu, maadamu kafiri hawezi kukusaidia, bali kafiri ananufaika kutoka kwako. Uko pamoja? Tayib, balillahu maulakum, sikilizeni amri za Mola wenu muzitii, shikamaneni na amri za Mola wenu, sikilizeni maelekezo ya Mola wenu. Kwa sababu gani? Yeye ndiyo anayewahifadhi, yeye ndiyo anayewanusuru, yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuwaleteeni riziki, yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuwahifadhi na kila janga, uwezo anao yeye. Sasa mwenye uwezo huo ndiyo anayestahiki kutiiwa, Ndiyo anayestahiki kuabudiwa na ndiyo anayestahiki sote tunyamaze, tumsikilize Allah anasema nini, anatuagiza nini. Tuko pamoja eh? Fai. Na ukiondoka hapa, zile aya alizojaalia Mwenyezi Mungu kuzifahamu, unapozungumza mwambie mtu yoyote, nimemsikia Allah tabaraka wa taala anasema. Sio kasema Allah, sema nimemsikia Allah tabaraka wa taala kwa sikio langu anasema. Anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin balillahu maulakum. Sema maneno haya, nimemsikia Mwenyezi Mungu kwa sikio langu. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema hivyo hujakufuru. Sema hivyo ndiyo sawasawa kwamba wewe umemsikia Allah anakutahadharisha juu ya hili. Usiondoke ukasema Shahrani kasema hivi darasani, sio maneno yangu. Umefahamu? Sahihi. Anatuelekeza Mwenyezi Mungu, balillahu maulakum, Mola wenu Allah ndiyo mumtii. Ai lakum, hawa makafiri laisu ansaran lakum hatta tuti'uhum, balillahu nasirukum, bal Allah ndiyo mnusuru wenu, mhafidhi wenu. Fa ati'u amrahu, tiini amri zake, wa huwa khairun nasirin, na yeye Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ndiyo mbora wa kunusuru, ndiyo mbora wa kusimamia, ndiyo mtetezi aliyobora, eh? Anasema faalamu, jueni. Allah tabaraka wa taala anatuambia faalamu, jueni anna Allaha maulakum, kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo hafidhi wenu, ndiyo mtetezi wenu. Ni'mal maula, yeye ndiyo mtetezi bora, yeye ndiyo mlinzi bora, yeye ndiyo msimamiaji wa mambo yenu bora. Wa ni'man nasir. Na katika aya nyingine, hiyo iko katika Al-Anfal, aya nyingine anasema dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu. Huku kupata salama waumini ni kwa sababu waumini wako katika hifadhi na wikaya ya Mwenyezi Mungu. Mboni sisi tuko hivi leo, tumegawiwa, tuko chapara chapara. Kwa nini? Ni kwa sababu tumekosa sharti, eh? Na wanasema idha fuqida shartu fuqida almashrutu. Imani ina sifa zake na vigezo vyake. Leo Waislamu hawana vigezo vya vile ile imani. Leo kusoma kwetu mpaka Ramadhani ije, ikiondoka Ramadhani wasallim taslima. Na ukitaka kuthibitisha, leo tuko kama watu 400 humu, lakini kesho watapungua 50, kesho kutwa watapungua 50, zikitimia siku 10 watabaki wale wale. Mwenyezi Mungu hataki hivyo. Wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mungu madamu amewaleta msikitini kupitia mwezi wa Ramadhani, amewaleta katika darsa, Mungu anawakataza msije mkawa kama yule mwanamke mmoja mwandawazimu, mwanamke ambaye naqadhat ghazlaha, alikuwa na tabia anafuma kutoka asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni anafumua, Naqadhat ghazlaha, anafumua kifumwa chake, min ba'di quwwatin, baada ya kuwa kishakuwa madhubuti kizuri, anakifumua. Na sisi Allah ametuleta katika nyumba hii Na ametuleta katika kipindi bora kabisa, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kumi la rahma. Tahadhari, ikiondoka Ramadhani usije ukarudi nyuma, utakuwa unafanana na mwanamke mwendawazimu. Ukirudi nyuma mpaka Ramadhani ya mwakani, kama tutajaliwa kufika, Allah ana uwezo wa kutuchukua sie sote humu kabla ya Ramadhani nyingine kufika, eh? Wala Mungu hapungukiwi na chochote. Usije ukapoteza nafasi hii ambayo Mungu amekuita, umekuja, alafu unakuja kama alivyosema rahmatullahi alayhi Sheikh Hussein bin Hassan almaarufu Nyundo, anasema tusije tukawa watalii wa ndani. Umefahamu eh? Tunakuja kuangalia kumbe msikiti huu una nguzo 9. Watalii hao, eh? Thumma kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, unarudi unaanza tena. Kwa hivyo utapata miaka 50. Lau ungelishikamana na Ramadhani zako, ukashikamana na ibada zako ndani ya miaka 50, maana yake wewe umefunga miaka 30 tuseme. Ndani ya miaka 30 kuna Lailatul Qadri 30. Lailatul Qadri moja ina miaka 80 ya ibada. Piga hesabu miaka 80 mara 30, utakuwa umeishi miaka 60, lakini umefanya ibada kuliko ya yule aliyoishi katika zama za Nuhu mwenye umri mdogo miaka 500. Umefahamu? Hii Ramadhani imeletwa kwa ajili yako, imeletwa kwa faida yako. Umri wako mimi na wewe ni miaka 63, ndiyo Mtume Muhammad akapewa Lailatul Qadri. Ili iweje? Ili iwe kila mwaka utapata Lailatul Qadri. Kama umezipata 50, piga miaka 80 mara 50, itakuwa umeishi au umefanya ibada ya miaka mingapi? Ikiwa Lailatul Qadri sawasawa na miaka 80 kama na tatu na kidogo. Unakurubia pamoja na mimi, balillahu maulakum, ndicho anachotwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hiyo Suratul Anfal akatwambia i'lamu au fa'lamu anna Allaha maulakum, Mungu yuko pamoja na nyinyi. Kama mtasimama na imani yake, Mungu yuko pamoja na nyinyi. Maulakum ni'mal maula wa ni'man nasir. Akasema katika Suratu Muhammad, dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu. Hii amani, huu usalama tulio nao, huo huo mdogo huo tulio nao, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, eh? Wa anna alkafirina la maula lahum, makafiri hawana wa kuwahifadhi. Na ndiyo maana likitokea tatizo lolote wanakimbilia labda hichi kitatuhifadhi, wanakimbilia labda hichi kitatuhifadhi, wanakimbilia labda nyuklia itatuhifadhi, wanakimbilia labda mabomu ya atomiki yatatuhifadhi. Lakini wallahi kama tutasimama na Allah, si nyuklia, si atomic, si bunduki, si chochote kitakachoweza kutufanya Waislamu tudhalilike. Haukuwa moto uliokusanywa na makafiri kwa lengo la kumdhalilisha Ibrahim na familia yake. Mungu aliuambiaje moto baada ya Ibrahima kusema hasbi Allah wa ni'mal wakil? Allah aliuambia moto ni jeshi katika majeshi makubwa sana. Moto ni jeshi la Allah katika majeshi makubwa sana, lakini aliuambia yana kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa nini moto ulisalimu amri? Kwa sababu amiri jeshi mkuu ni Allah. Wengine wote wacha waitane, lakini kamanda mkuu, amiri jeshi mkuu ni Allah tabaraka wa taala, anayeweza kuliambia jua simama hapo ulipo.
Ndiyo yeye anayeweza kusema sasa hivi usiku baki ubakie. Ndiyo yeye anayeweza kusema huyu sasa azaliwe. Ndiyo yeye anayeweza kusema huyu pamoja na kwamba anapendwa na kutegemewa, sasa aondoke aende katika maisha ya barzakhi. Huyo ndiyo kamanda mkuu, ndiyo amiri jeshi mkuu wa majeshi. Aliiambia moja ya jeshi lake, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Basi ukimtegemea Allah, mchawi ataambiwa na uchawi wake, ya ayuha sahir kun salaman ala abdi fulan. Mchawi hakurogi, mwisho atatangaza yeye, yule jamaa mchawi kweli yule, simuona anakwenda msikitini, maana kashajaribu kuja kukwanga. Akifika nyumbani kwako wewe ataka umemelala, anasikia sauti wewe unasoma Qur'ani, ataniona anakwenda mbio. Shafahamu? Allahu akbar. Mungu amrehemu mwanadarasa mwenzetu mzee Makame aliwahi kunambia hivyo, Shekhe Shahrani, mimi washakuja watu mara nyingi wanataka kuja kunifanyia madhara, lakini wanakuja wananikuta mimi ninasoma Qur'an, kumbe mimi nimelala. Asubuhi wananiuliza wenyewe, bwana wewe unalala saa ngapi? Kwa nini? Mpaka saa 8 usiku wewe unasoma tu. Kumbe mimi Mwalimu Shahrani ninakoroma. Umefahamu eh? Majeshi ya Allah yanakulinda. Tatizo Waislamu, imani jamani. Wenzetu hawa wamekwenda kutuua huko. Leo mpaka Wasuudia wawazuie Waislamu wasende kuhiji, eh? Wasende kuhiji. Mungu anatangaza man dakhalahu kana amina, atakayeingia pale yuko katika amani. Subhanallah. Lakini wallahi wazungu wamewatia wasiwasi. Hija zimepita miaka miwili, angalau mwaka huu wameamua iwabo na iwe. Shafahamu eh? Ndio unawaona wako watu wako umra kule, unawaona wametutoa tu katika imani. Mtume akiwa katika ghar Hira pamoja na Abu Bakar. Abu Bakar anaziona nyayo za makafiri, anamwambia ya Rasulullah, lau nadhara ahaduhum, lau mmoja wao angeliangalia tahta qadamaihi, chini ya nyayo zake, la raana, wallahi ya Rasulullah, angelituona, na kama watatuona hawa hatuna salama, watatuua. Mwenye Mtume anamwambia Abu Bakar, la tahzan, Abu Bakar, usihuzunike, inna Allaha maana, Allah yuko pamoja na sisi. Tunamuona Musa alayhi salam, ameamrishwa Musa achukue watu wake aelekee upande wa kizingo, eh? Anajua kuna bahari, kundi hili itakuja jahazi gani ya kuwabeba Bani Israila, lakini anaambiwa nenda huku. Amefika mpaka katika ufukwe wa bahari. Yule kichwa boga Samiriyu anamwambia Musa, Musa, nini unakuja kuwaulisha watu? Umelupeta mahala kama hapa, Firauni na watu wake yule pale, hatuwezi kupona. Musa anasema hasbi Allah, Mungu anatutosha na yeye ndiyo aliyetuamrisha tuje hapa. Unakuja wahai, anaambiwa idrib bi'asaka al-bahr, sawa eh? Piga katika bahari. Alipopiga maji akaweka milima milima na barabara iliyokavu na safi, haina tope. Bani Israila wakaingia kwa koo zao, hakuna aliyopita katika barabara ya koo ya mtu mwingine. Wakapita hao wanakwenda zao kama walivyoingia maswahaba wa Mtume katika mji mtukufu wa Maka. Fahamu eh? Wanaingia katika mji wa Maka wakiwa na ushindi, Fathu Maka hiyo. Basi na Musa na watu wake wanapita. Walipita kwa sababu gani? Walikuwa pamoja na Allah. Kwa nini sisi tushindwe? Tuko pamoja?
Tayib, aya zinaendelea, wa huwa khairun nasirin. Baada ya maelezo haya anasema subhanahu wa ta'ala, thumma bashara ta'ala almu'minina, kisha Mwenyezi Mungu katika aya inayofuata anawapa bishara njema waumini, anawapa bishara njema waumini ya nini? Biilqai ru'bi fi qulubi a'daihim, kwamba Mwenyezi Mungu atatia askari wake anayeitwa woga katika nyoyo za makafiri. Kiuhalisia Waislamu makafiri wanatuogopa. Hata kama unawaona wanasema wanafanyaje, shekhe, ukiwa na ndevu tu nyingi katika ndege mzungu hiyo haingii. Umefahamu? Haingii ndevu tu, kwa sababu anajua hawa wana msimamo hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia msiwe na wasiwasi waumini, msiwe na hofu waumini, mimi nitaingiza katika nyoyo za makafiri hofu. Na hili lilitokea katika vita vya Madina kule, wale Mayahudi wale, ushafahamu eh? Vilitokea katika vita vile, jina limeniondoka kidogo. Vilitokea katika vita vile, wenyewe wale Mayahudi waliamini ngome waliokuwa nayo, silaha waliokuwa nayo, Muhammad na watu wake hawezi kuwasumbua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia fakadhafa fi qulubihim arruba ma dhanantum an yakhruju, nyinyi hamkudhani kwamba makafiri watatoka Khaibara, hamkudhani kabisa kama watatoka. Nyinyi waumini hamkufikiria, kwa sababu muliwaona watu wa Khaibara kama vile Marekani, eh? Mkaliona taifa kubwa lina nguvu zote, lina uchumi wa kila aina, tutalishindaje taifa kama lile? Ndiyo anapotuambia Mwenyezi Mungu, ma dhanantum, hamkuwa na yakini, ma dhanantum an yakhruju, kwamba watatoka wale wawanu, na wao wenyewe walikuwa na imani, walijimakinisha wakiamini annahum, kwamba wao mani'atuhum husunuhum min Allah, ngome zao walizo nazo zitawalinda, Mungu hatoweza kuwachukulia hatua. Subhanallah. Fakadhafa fi qulubihim arruba, Mungu akapeleka jeshi la hofu. Jamani, hofu maradhi, eh? Hofu maradhi. Tumeweka mageti bado, tumeweka migeti huko kufensi bado. Kwa sababu ya nini? Unajua hofu. Mwisho sasa hivi tunazungusha moto katika nyumba. Unajua moto kuzungusha katika nyumba, tunazungusha moto katika nyumba, moto ambao Mtume anatuambia munapolala uzimeni moto katika majumba yenu, kwa sababu huyu ni adui yenu. Lakini kwa hofu tumeona sasa mlinzi anayeweza kutulinda ni nani? Moto. Angalia balaa hilo, tafahamu eh? Mageti hayafai, manongo hayafai, mbwa mkali hatoshi, mlinzi wa kulinda na gongo barazani hatoshi. Mwisho tumezungusha na moto katika majumba yetu. Mungu atuhifadhi. Lakini ikitokea moto huu, nyumba hiyo tena, kama tunataka kuzika, labda tukazoe jivu. Umefahamu eh? Lakini mtu akifanya hivyo mwenyewe ndo anajiona, siku hizi kwa ulinzi sina wasiwasi. Sasa hivi ndio umeweka hatari kuweka ulinzi. Mlinzi ni Allah. Iliungua nyumba au nyumba ziliungua Madina, ziliungua nyumba Madina. Nani? Abu Dardai au Abu Ayyub al-Ansar, ameniondoka jina lake hapa.
Anaambiwa mtaani kwenu huko nyumba zote zimeungua, anasema zitaungua nyumba nyingine, sio yangu. Nyumba yangu mimi haitaungua. Umefahamu? Na kweli nyumba zote zimeungua, nyumba yake haikuungua. Si kwa sababu aliweka tunguli, alimkabidhi Allah. Umefahamu eh? Kwetu sisi hapa kama nyumba yako haijaungua, atasema mzee mchawi sana hiyo. Nyumba za mtaa mzima zimeungua, yake haikuungua. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba. Allah anatupa ahadi njema, anatupa habari njema waumini. Ndani ya nyoyo za makafiri tutatia hofu ya kuwaogopeni waumini. Sanulqi, sanulqi mudhari ni kitendo endelevu. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru arruba, ay sanukdhifu fi qulubihimul khawfu, khawfa, tutatia hofu, walfazaa, tutatia fadhaa. Kwa sababu gani? Bima ashraku billahi, sababu ni hiyo, kwa sababu makafiri ni washirikina wanaomshirikisha Allah, na Mungu hataki watu wanaomshirikisha Allah kuwa katika amani na utulivu. Shafahamu eh? Washirikina wote hawana amani na utulivu, wasiwasi imewajaa. Kwa hivyo Mungu anatuambia makafiri washirikina atatia katika nyoyo zao hofu, wasiwasi mkubwa na fadhaa, bima ashraku billahi, kwa sababu wao ni washirikina wanaomshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo sababu Ma lam yunazzil bihi sultana, wanamshirikisha Allah na vitu ambavyo Mungu hakuteremsha dalili wala hakuleta hoja inayowapa nguvu wao ya kusimama na hoja hiyo ya kusema kwamba Mungu ametuamrisha tumwabudu yeye na Isa, tumwabudu yeye na Yesu, tumwabudu yeye na Uzairu, tumwabudu yeye na masanamu. Sawa, kule katika Suratul Baqara Allah alituambia pamoja na kuwapelekea dalili zote Mayahudi hazikusaidia kitu. Kwa sababu gani? Wa ushiribu fi qulubihim al-ijla, nyoyo zao zimeshakunywa mapenzi ya kuabudu ng'ombe. Na hii nchi yetu wapo ng'ombe wanaoabudiwa. Kwa ng'ombe hao mtu yuko tayari kumhasimu ndugu yake, yuko tayari kumuua ndugu yake, yuko tayari kumfukuza ndugu yake, yuko tayari kumkataa na kusema wewe sikutambui, kwa sababu hao ng'ombe wanaoabudiwa. Kwa nini? Wa ushiribu fi qulubihim al-ijla, tayari mapenzi ya hao vidama. Wakati ule walikuwa ng'ombe, sio lazima mpaka leo wawe ng'ombe tena. Hata ikiwa yamle yamle inakupumbaza usiswali swala ya alasiri, hiyo nayo ijila. Ushafahamu? Ikiwa mkutano unakuzuia kuswali swala ya alasiri, ya magharibi, ya dhuhuri, unawahi mapema, basi na huyo naye ni ijila. Kwa hivyo ndama wanaendelea kuwepo. Usifikiri ndama walikuwepo wakati wa Musa tu, Wale waliabudu ndama kwa maana ya yule ndama aliyetengenezwa na Samiriyu, sio ndama wa uhalisia. Basi na ukiabudu yamle yamle ndama, ukiabudu twarabu laivu ndama, ukiabudu kuhonga wanawake ndama, ukiabudu chama fulani ukakosa kutekeleza ibada ya Allah ndama. Kwa hivyo kuna watu wengi ushiribu fi qulubihim al-ijla, wana mapenzi ya kuabudu vigombe. Tuko pamoja, tusiabudu ng'ombe, Tumwabudu Allah tabaraka wa taala.
Mbele ya Allahu akbar, Allahu akbar, usibaki nyuma. Huyo ndio anayestahiki kuabudiwa. Sawa. Hata ukisikia leo kuna gemu ya Simba na Yanga, usikose kuswali swala ya alasiri. Swali kwanza kama unataka kwenda katika gemu baadaye, na usimkatae Muislamu mwenzio eti kwa sababu sisi ni Yanga, wale ni Simba, hawa ni small Simba. Upumbavu. Mfahamu? Kwa hivyo sababu Mwenyezi Mungu ya kutia hofu katika nyoyo za makafiri, bisababi bima ashraku billah, kwa sababu tu ya kumshirikisha Allah. Tunachojifunza hapa kwamba washirikina wote ndani ya nyoyo zao mna nini? Hofu, wanafadhaa. Shafahamu eh? Washirikina wote. Tayib, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, wakamshirikisha Allah na vitu ambavyo Allah hakuteremsha hoja na dalili iwe vinafaa kuabudiwa. Hakuna, hakuna. Ukiridhika ni hivyo, hukuridhika ni hivyo, tukikukera ni hivyo, tukikufurahisha ni hivyo, ni hivyo tu. Muislamu mwenzangu, shika kamba ya Allah, usikubali kuiachia. Tulisema mwanzo wa darsa, ingia nayo ofisini, ingia nayo kwenye yamle yamle, ingia nayo kwenye chama. Dini yako kila unapokwenda usiifanye kama viatu, ikafika kuingia ndani unavivua ukumbini au unavivua nje. Hapana, dini yako ingia nayo ofisini. Ukiwa mwalimu ishi na dini yako, ukiwa sheha ishi na dini yako, ikiwa mkuu wa wilaya ishi na dini yako, ikiwa mkuu wa mkoa ishi na dini yako, ikiwa mbunge ishi na dini yako, ikiwa mwakilishi ishi na dini yako, ukiwa polisi wa kawaida dini yako, ikiwa KM dini yako, ikiwa magereza dini yako, ikiwa valantia dini yako, ukiwa vyovyote utakavyokuwa na popote utakapokuwa, ishi na dini yako. Hivyo ndivyo alivyokuagiza mtume wako. Ukienda kinyume na maneno haya utaangamia. Wote tunawahitaji hawa, lakini tunawahitaji wawe na dini. Sawa? Ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata. Sawa? Tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Usifike katika cheo fulani ukajiona kama hakuna atakayefika hapo. Elewa hicho cheo sio wa mwanzo kukalia wewe, na wala wewe si wa mwisho kukaa hapo. Isije ikawa ndugu zako wanakuja ukawaona kama vidudu visivyokuwa na maana. Shekhe, wa tilkal ayamu nudawiluha baina nnasi. Elewa zama tu hizo zinazunguka, imekufika wewe sasa hivi, na wewe ule mapema, wasaidie wale wasiokula mapema. Zamu yao na wao ikifika watakusaidia wewe. Sawa eh? Usijione nishafika hapa, unisumbui, usimfundishe kazi. Mimi sikufundishi kazi, mimi ninakuelekeza uishi na Allah, ndio utapata salama mpaka katika hicho kibarua chako. Nini wewe? Anta min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin. Wewe tone la manii tu, jeuri ya nini? Unamdharau mwenzio kabla tu yebo yebo, eh? Jeuri unaipata wapi? Tunamalizia sababu kubwa ya kutiwa hofu na wasiwasi, bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa ma'awahum nar, na makazi yao makafiri wakirudi mbele za Allah ni moto wa Jahannam, Wa bi'sa mathwa dhalimin, na hayo ni mafikio mabaya na makazi mabaya ya watu madhalim. Kuondoka hapa duniani, labda ulikuwa mlango wa nyumba yako unafungua kwa remote, eh? Ukitaka kufungua gari yako unafungua kwa remote, alafu siku ya Kiyama unaambiwa bwana mkubwa, anta min ashabi nar. Thamani ya gari yako iko wapi? Thamani ya cheo chako kiko wapi? Thamani ya utajiri wako iko wapi? Biisa mathwan, makazi mabaya na marejeo mabaya kabisa. Adhalimina, ay biisa maqamu dhalimina, nara jahannam, makazi ya motoni. Fahum fi dunya, hapa duniani maruuna, wanatiwa hofu. Wa fil akhirati, huko akhira muadhabuna, wataadhibiwa. Wa fil hadithi, katika hadithi ya Bwana Mtume anasema Mtume, nusirtu birrubi masirata shahari, mimi nimepewa ushindi, nimepewa ushindi na wafuasi wangu Waislamu mahala penye umbali wa mwezi mmoja kutoka waliko maadui na tuliko sisi Waislamu. Maadui wanakimbia huko, wakisikia Waislamu tu wanakuja wanakimbia. Na ndio maana makafiri wanatukandamiza, wanatubinya tusije tukachomoka. Wanajua siku tutakayotoka tukawa leo alhamdulillah la ilaha illa Allah, siku hiyo wanajua hawana nafasi tena. Ndiyo maana kila tukitaka kukanyanyuka tumekanyagwa, tumewekewa jiwe, tumewekewa tofali. Anayeonekana kidogo anasema sema kuisemea dini, anatafutiwa jina litakalokuwa halali yeye kufanyiwa madhara, eh? Ana siasa kali, ana msimamo mkali, mwisho kabisa gaidi. Wewe ukishakuwa gaidi halali, unakuwa wewe ni halali madhbuh, wewe ni mchinjwa, unangojea wakati wa kuchinjwa tu. Kwa sababu gani? Ushaitwa nani? Gaidi. Hii majina haya wameyaweka kwa maksudi ili Waislamu tusije tu, anayetaka kunyanyuka akandamizwe, ili Uislamu ubaki huko huko. Hapa tusimame, lakini tusimame hichi kipande kidogo tu. Walakad sadakakumullahu wa'adahu, eleweni waumini, msimlaumu Allah kwa nini mmeshindwa katika vita vya Uhud. Mungu alikuthibitishieni ahadi yake, mkawa mnawafyeka makafiri mpaka pale mulipoingia tamaa, mkaondoka mlikoelekezwa na Bwana Mtume, mkaja kupambania ngawira, Mungu akawanyang'anya ushindi. Kwa hivyo tusimame, walakad sadakakumullahu wa'adahu, Mungu aliwathibitishia ahadi aliyowapa ya kuwaleteeni malaika, ya kuwapeni ushindi, lakini ushindi mmeuacha wenyewe. Ya Rabbi, ya Allah, umetufikisha mwezi wa Ramadhani kwa fadhila na kwa rehema zako. Tunakuomba kwa fadhila na rehema zako tuwafikishe kuifunga Ramadhani imanan wa ihtisaba. Ya Rabbi, umetufikisha katika kumi la mwanzo la Ramadhani, kumi ambalo mtume wako ametutangazia kumi la rehma, na mtume wako wama yantiqa anil hawa. Tunakuomba na sisi rehma tuzipate la kumi hili la rehma. Ya Rabbi, litakuja kumi la maghfira. Ya Rabbi, na sisi tunaomba tusamehewe. Tunakiri tuna mapungufu mengi, tunakiri tuna kasoro nyingi, tunakiri tumekuasi mara nyingi, lakini wewe ndio wa kukukimbilia, na wewe ndio wa kukuomba, na wewe ndio wa kukutegemea. Ya Rabbi, usiturejeshe mikono mitupu.